Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Baba Levo huyu ni msanii kutokea pale katika record label ya WCB Wasafi, japo sio msanii official aliyesainiwa, lakini sasa kutokana na ukaribu wake pamoja na Simba kuna mambo mengi sana amekuwa akimkingia kifua Simba, inamaanisha Diamond Platnumz, lakini pia lolote ambalo litamgusa Diamond basi Baba Levo yuko kifua mbele kuweza kuingilia kati. Sasa kitu kilichotokea ni kwamba kupitia Wasafi Festival ni kwamba Baba Levo alisema kwamba anamwombea msanii Harmonize msamaha kwa Diamond kwa sababu kwa namna moja ama nyingine yule ni kijana wake. Kwa hiyo aache tu amsamehe tu, ni kijana wako, kwa sababu mmetoka mbali, yule ni kijana wako, msamehe tu bwana, mambo haya ni madogo sana, huku Diamond akiwa anacheka. Sasa hatujajua anamaanisha kwamba Diamond kakosewa nini na Harmonize. Mashabiki wamejiuliza, lakini pia wengi wameonekana kukasirishwa na kauli ya Baba Levo. Inaonekana kabisa kwamba ni amekosa adabu. Mmoja akaandika walitegemea atapotea kama Rich Mavoko. Mmoja sema walai hamna kitu kinatiaga raha kama ukijua lidude kubwa afu linakuogopa. Kwamba Diamond ni likubwa lakini linamuogopa tembo. Mmoja sema kwamba kwa Harmonize mtasumbuka sana, baada mjasema na mtasema. Mmoja sema wajinga nyie, Harmonize anaumiza kichwa sana, na mbona Konde Boy hajaomba msamaha, unamwombea msamaha gani? Kitu gani hicho? Mwingine sema kwamba bila Harmonize shughuli ya Wasafi haziendi. Yaani bila Harmonize shughuli za Wasafi haziendi. Hapo sasa amseme nini? Si washalipwa? Mmoja akasema Harmonize bado anawasumbua na bado hajasema mpaka waseme jeshi. Mmoja akasema ila kaitaja kijanja kweli, eti tushamsamehe hata huyo Konde Boy mwenyewe. Konde Boy kumbe bado wana deal na Harmonize, da anawasumbua sana WCB. Mmoja anasema kwamba yani kila ishiwa lazima Konde ataje, kila show lazima Konde ataje. Yani hapo bado we Diamond kakosea nini alafu tumalizie hapo kabisa, tuanzie hapo ndio nataka upepo. Kwa maana yake unafanya hivi pengine kwa sababu ya upepo. Umesema kupita na upepo wa Konde inaruhusiwa. Jamaa hawa bwana, haya bwana. Mwingine akasema kwamba Baba Levo umetisha sana. Ya Kondo kitu kama hicho. Baba Levo akisema kwamba anamwombea msamaha Harmonize kwa Diamond Platnumz kwa sababu yule ni kijana wake. Wengi wamejiuliza ni nini ambacho Harmonize amemkosea. Basi shusha maoni yako katika upande wa comment section, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza basi hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na kucomment.